Ziara hii ya leo ilikuwa ziara maalum kabisa kwa ajili ya viongozi wa dini ya Kiislamu ambayo Mheshimiwa Sebastian Kapufi, mbunge wa Mpanda mjini, aliona awape nafasi hii viongozi hawa wa dini waweze kuja kutalii katika hifadhi ya taifa ya Katavi, na akatukabidhi jukumu hilo sisi Safariland ili tuweze kuliratibu. Uhifadhi kama uhifadhi hapa mkoani Katavi unakumbwa na changamoto nyingi nyingi, na hasa uvamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa, ujangili katika maeneo hapa na pale, lakini vile vile matumizi mabaya ya rasilimali, hususan rasilimali maji. Tuna bahati tumekuja katika kipindi ambacho bado ni masika, masika ndo imetoka tu imeisha, tuna mwezi mmoja tangu masika iondoke, lakini tungekuja miezi ya 8, 9, 10, hali unakuta ni mbaya sana kwenye hali ya wanyama hapa, kwa sababu maji yanakuwa yamekauka. Na hii yote ni kutokana na tunavyoendelea kuitumia rasilimali maji kibinafsi, tunatumia kwa maana ya matumizi yasiyojali watumiaji wengine. Lakini changamoto nyingine ni swala zima la kutokufahamika kwa vyanzo vya utalii mkoani Katavi. Juhudi mbalimbali zimeendelea kufanywa za hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vivutio vya utalii vinafahamika, lakini bado tunahitaji kufanya zaidi ya hapa. Jambo lingine, changamoto nyingine ambayo inatukuta kama mlivyoona, wanyama bado mazingira hayajawa rafiki sana humu ndani ya hifadhi ya Katavi. Tunashindwa kupata nafasi ya kwenda kuwasogelea wanyama. Barabara bado hazijafika kwenye vile vyanzo, maeneo ambayo wanyama wanapenda kutembelea. Kwa mfano kama tulivyoona kule Katisunga, wanyama wanaonekana ni mbali, lakini hamna barabara ambazo zimesogea kuwafikia. Kwa namna moja ama nyingine tunaomba ni wito kwa hifadhi yetu ya taifa ya Katavi kuona namna gani wanaweza wakaboresha miundombinu hii ili kuweza kufanya utalii. Tusiwe tunaona kwa kuchungulia kwa mbali, labda kwa binocular, tuweze kuwaona kwa karibu zaidi. Nadhani sehemu ambayo tunaweza tukawaona kwa karibu zaidi ni eneo hili la Iku ambapo tunaweza kushuka na kusogea namna hii, lakini maeneo mengine tunawaona wanyama kwa mbali, na hasa ukizingatia jiografia ya hifadhi yetu ni yenye miti na misitu. Kwa hiyo maeneo machache ambayo tunaweza kupata kuwaona, basi tusogezewe miundombinu, hasa barabara za kuweza kuwafikia wanyama.
Hiki kilio ni cha wote na niungane na kilio hicho na wao kwamba kumekuwa na uharibifu wa mazingira katika maeneo mengi, lakini sisi wenyewe tumejionea kwamba utegemezi wa vyakula vya wanyama ikiwemo pamoja na vinywaji kwa maana ya maji unategemea mto wa Katuma kama tulivyoelezwa. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kabla ya kusema nalizungumziaje, nitoe wito tu kwa wananchi wote kama kiongozi wa dini, ni lazima tuhakikishe tunahifadhi mazingira yetu, na kuhifadhi mazingira ni moja kati ya utii kwa Mungu, kwa sababu Mungu alipoweka miti hii basi aliweka kwa makusudio maalum. Si vema kukata miti, si vema kuharibu vyanzo vya maji, si vema kuchoma misitu moto na mfano wake. Lakini mimi kama kiongozi wa dini kwa kweli nimelichukua kwa uzito wake mkubwa, na kwa kuwa tuna maeneo ya kusemea, tutahakikisha katika mkoa wetu kupitia vipindi mbalimbali vya swala zikiwemo swala za Ijumaa pamoja na mikusanyiko mbalimbali kuzungumzia madhara ya kuharibu vyanzo vya maji, kuzungumzia madhara ya uharibifu wa mazingira na kadhalika. Msafara wetu umekuwa wa sio chini ya watu 20 ambao tumeongozana kuja katika kutembelea hifadhi hii, na hii pia iwe ni ukumbusho pia kwa wengine ambao wanaweza wakafanya mambo kama haya. Nitoe wito tu kwa viongozi wengine, wawe ni viongozi wa kiserikali walioko katika idara mbalimbali, au wawe ni waheshimiwa wao wabunge. Tuna mawaziri pia katika mkoa wetu huu, basi walichukue hili, wakichukua watu wangapi wakawapeleka kwenda kuona, kuhamasisha utalii wa ndani na kuwa ni bora zaidi. Pia kuna mashirika na yenyewe pia yafanye hivyo, lakini pia tuna TANAPA yenyewe, pia TANAPA yenyewe inatakikana ifanye hivi.
Yaani ichukue viongozi wa dini waje waone, kwa sababu wao wana majukwaa ya kusemea, wataenda watausemea vizuri mkoa wetu wa Katavi na hatimaye tutaongeza idadi ya watalii.
Tumefaidia kuona wanyama waliokuwa wengi. Miongoni mwa wanyama hawa ni tembo, twiga, viboko, mamba, swala na wengine wengi ambao siwezi kuwataja. Nitoe wito kwa Wanakatavi. Tumepita na mambo mengi kulingana na faraja ambayo tumepata katika mbuga yetu ya Katavi. Itakuwa si jambo zuri sisi Wanakatavi bila kujua utalii uliopo ndani ya Katavi. Pia nitoe wito kwa wenzetu ambao wako jirani na mji na mkoa huu wa Katavi na walio nje ya mkoa huu wa Katavi. Lakini vivutio vipo vingi. Kwa mfano, kuna mtu kutoka nje ya mkoa huu amewekeza, katoka Kigoma, lakini si mwenyeji wa Tanzania, ni Mhindi huyu. Lakini kuna wengine kutoka nje ya nchi hii wamewekeza. Inakuwaje sisi wenyeji wa Katavi hii tusiweke viwekezo vyetu hapa tukafaidika na vivutio vilivyopo katika mkoa wa Katavi? Kwa hiyo natoa wito ni waombe sana hasa wazaliwa wa mkoa wa Katavi wafanye utalii ndani ya hifadhi hii yetu ya mkoa wa Katavi, kwani hifadhi hii tayari imeshapanda daraja kutoka ilivyokuwa hatua ya sita, sasa hivi ni ya tano. Kwa hiyo hebu njoni muone vivutio vilivyomo ndani ya mkoa wa Katavi.